Kwa majina naitwa Mary Mwananogu, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kituo cha watoto kinachoitwa MACOOBA Center, kituo ambacho kinapatikana kule Njiro, Lemara. Na pia ni mdau wa afya ya akili, lakini sana sana mimi nimejikita kwa watoto wadogo kuanzia wanapozaliwa mpaka wanapofika miaka 20. Na kwa nini nimechagua kujihusisha sana kwa watoto wadogo? Kwa sababu hii ndio foundation, na wakishafika umri wa teenage ni umri ambao watu wengi wanakuwa hawawaelewi. Kwa hiyo sisi pale huwa tuna organize events, tunakuaga na camp za watoto ambao wanakuja, tunaongea nao. Baada ya hapo tunachukua malalamiko, tunaongea na wazazi. Baada ya hapo pia tunaongea na walimu ili tuweze kujua tunawaleaje watoto wetu ili baadaye waje kuwa jamii inayokubalika au watu wanaokubalika katika jamii. Mwaka jana tuliandaa Mental Health Color Run ambao tulishirikisha shule mbalimbali na walikuja na wadau wa afya ya jamii kutoka serikalini, wakaongea na watoto, tukawasikiza pia watoto wanasema nini. Na mwaka huu tumeandaa pia michezo ambayo itafanyika kesho kwenye kilele cha siku ya afya ya jamii duniani. Kwa nini mtu utajiuliza kwa nini siwaite tu watoto nikaongea nao badala yake naanzisha michezo? Kwa sababu watoto wengi ukiwaambia tunataka kuja kuongea wanakuwa kama hawatokuja. Kwa hiyo kuwapata wengi zaidi lazima wapate fun ili waweze kufanya kitu ambacho wataenjoy hapo hapo, kumbe unawafundisha. Pia naweza kuwasihi sana wazazi tuwe open kwa watoto wetu na pia tupate muda wa kukaa nao na kuwasikiliza, kwani watoto wanapitia changamoto nyingi nyingi sana kuliko tunavyofikiria.
Kwa jina ninaitwa Pasco Daniel Kangiria, ni daktari wa afya akili, saikolojia tiba na utengamao, ni mratibu wa afya akili katika halmashauri ya wilaya ya Arusha, lakini pia ni katibu mwenezi wa chama cha wataalamu wa afya akili MEATA kwa ngazi ya taifa. Tunaelekea katika siku ya afya ya akili duniani ambayo kauli mbiu ya mwaka huu ni tunahitaji kufanya uwekezaji zaidi, afya ya akili ni kwa watu wote, na kuwekeza zaidi na upatikanaji wake uweze kuwa rahisi zaidi kwa watu wote. Ninatamani kuweza kuongea mambo machache katika siku hii kwamba jamii bado ina uelewa mdogo sana kuhusiana na mambo mazima ya afya ya akili, na kumekuwaga na upuuziaji mkubwa sana wa mambo yote yanayohusiana na afya ya akili. Na watu wakisikia mara nyingi, hata kama wakisikia mimi ni daktari wa afya ya akili au nahusika na mambo ya afya ya akili, wanajua nahusika na watu na wanatumia neno ambalo tunasema ni la unyanyapaa kwamba wa machizi, daktari wa machizi, daktari wa wenda wazimu. Lakini dhana zima ya afya ya akili ni dhana pana, kwa sababu tunahitaji kuweza kuwa na afya njema, na afya njema yetu hii sisi tunamaanisha afya njema kimwili, kiakili, kijamii pamoja na kiroho. So lazima la afya ya akili linahitajika kuweza kuwa namna njema ya kifikra, kwa namna njema ya kihisia, na mwisho hizo hisia zitakupelekea kuwa na namna fulani hivi ya tabia. Na kwa sehemu kubwa tumepata changamoto kwa sababu kuna namna ambayo tumerithi vitu, kuna namna ambayo tumelelewa, na kuna namna ambayo mazingira ambayo tumelelewa yamepelekea kutupelekea kuwa na aina fulani za hulka na aina fulani.